Kwa msimu huu sisi kama klabu kuweza kufikia malengo yale tuliyojiwekea kabla ya mwanzo wa msimu kuanza. Pili ni wapongeze sana wachezaji wenzangu kwa kazi walioifanya toka mwanzo wa msimu mpaka hapa tulipofikia na kuweza kutangazwa kwa mabingwa wa ligi yetu ya Tanzania Bara. Pia niweze kuwapongeza benchi yetu ya ufundi kwa kazi kubwa tu walioifanya. Haikuwa kazi rahisi, waliweza kutuweka katika mazingira mazuri ya kiufundi ili tuweze kufanikiwa kwa kila mchezo wetu. Pia ni ushukuru uongozi wetu wa Simba ukiongozwa na mwenyekiti wetu pamoja na CEO wetu na wajumbe wote wa bodi, kwa tunashukuru sana kwa mchango wao waliotupa, kwa sapoti yao. Waliweza kutuwekea mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi, na wao niseme ni moja chachu ya kuweza kupata mafanikio haya. Pia niwashukuru sana mashabiki wetu, kiukweli wameweza kujitokeza kwa wingi viwanjani, wameweza kuwa pia ni moja chachu kwa kuweza kupata ushindi sisi kwa kila mchezo. Kwa hiyo niweze kusema kwa ubingwa kweli ni wachezaji tuliweza kufanya jitihada zetu tukiwa uwanjani, lakini tunathamini sana uwepo wao wa kuweza kujitokeza kwa kila mchezo kuanzia hapa Dar es Salaam tukiwa nyumbani pamoja na ugenini. Kwa hiyo sisi tunaheshimu sana mchango wao na tunashukuru sana. Mwisho kabisa niwashukuru sponsor wetu SportPesa. Kama walivyosema CEO wetu na viongozi wa SportPesa wengine kuwa miaka mitatu mfululizo chini ya udhamini wa SportPesa tumeweza kupata mafanikio tukiweza kuchukua ligi kwa misimu mitatu. Kwa hiyo niweze kusema kuwa ni mchango mkubwa wao, wameweza kuwa moja chachu pia mafanikio kwa klabu yetu kuweza kufikia malengo. Na mwisho kabisa niwashukuru wanasimba wote, na niseme kama kauli mbiu ya timu yetu kuwa Simba nguvu moja. Tumeona misimu mitatu iliyopita, misimu mitatu hii yote na tuweza kukamilisha msimu huu. Kwa hiyo niwashukuru sana na niseme sisi kama wachezaji tutaendelea kuipigania klabu kwa moyo wetu wote na kuweza kujaribu kufikia kila malengo tunawekea kwa kila msimu. Asanteni sana.
Jamani, msimu wa 2016-17 Simba tulicheza ligi na mashindano mengine bila udhamini. I was there. Msimu ulikuwa mgumu sana, mgumu kupita kiwango. Baadhi ya wachezaji walikuwepo hapo, kina Ajibu, kina Kude, kina Shabalala, kina Ndemla. Ilikuwa hali mbaya sana, mishahara ilikuwa haipatikani, hatuna sponsor. Yaani unaenda mikoani, msimu tulipiga ndondo, unazijua zile ndondo, tulicheza mpaka mavijijini huko, Mameatu, mawapi, Maipaka, yani kila mahali. Wenzetu hawa walipokuja msimu wa 2017, nakumbuka pale wakati tuna sign nao National Stadium na mimi nilikuwa MC, tukaidiana mambo mengi sana na Tarimba alikuwepo, lakini kitu kimoja nilimwahidi Tarimba, tutashinda ubingwa mara 5 mfululizo kwa mujibu wa mkataba wenu. Tulikuwa tuna njaa sana. Nilimpromise, tayari nishachukua 3, bado 2 za mwisho, alafu tutakaa chini na SportPesa kukwambia tutatupa ngapi, itakuwaje. Lakini shukran za SportPesa kwetu ni moja. Unajua sio Tanzania tulivyo, hatufanyi kazi kwa wakati, hatuna miadi, hatuna muda, hatukubaliani. Mkikubaliana saa 4 mtu anakuja saa 7. SportPesa hawajawahi kuchelewesha hata siku moja malipo kwa wachezaji wetu, malipo kwa klabu yetu, hata siku moja. Na ukitaka kuamini hilo, ubingwa tumechukua siku ngapi toka tumeshinda ubingwa? Ni siku chache tu nyuma. Ongeza kukaa milioni 100 wakatupa baada ya mwezi, baada ya miezi miwili, lakini ndani ya wiki moja wanakuja kutupa mzigo wao, mzigo wetu. Maana yake nini? Hawa ni watu wa miadi. Hii ni kampuni ambayo inafanya kazi kwa kufuata masharti tuliyokubaliana. Mimi nilipata kuwa ambassador wa kampuni, najua utaratibu wao ufanyaji kazi. Ni wewe utachelewa kutimiza mahitaji yao, lakini kusema ukweli, lazima wanasimba wote kokote mlipo tuwashukuru wenzetu, pamoja na wao kupata hiyo mileage.
Lakini vile vile na wao wametimiza sana wajibu. Tushakuwa na makampuni mengi hapa yametudhamini. Kwa lazima tuwashukuru sana wana Simba, na kwa niaba ya washabiki, kwa niaba ya wanachama, CEO amezungumza kwa niaba ya bodi na management. Niwashukuru sana SportPesa kwa kuendelea kufanya kazi na sisi. Tunaloahidi kwamba tutaendelea kutekeleza maagizo, masharti na maelekezo ya mkataba kwa kadri ambavyo tulivyokubaliana. Lakini niwashukuru sana na wachezaji wetu na coach Sven. Hawa wanaume wamepambana sana. Kama ulivyosema Tarimba, sio mchezo kushinda kombe mara tatu mfululizo. Wamepambana sana. Alafu bahati mbaya sana haiandikwi, labda leo mtaweza kuiandika. Hakuna klabu iliyowahi kutokea toka nchi imepata uhuru kushinda ubingwa mechi 6 kabla ya ligi kuisha. Naomba iandikeni vizuri, iwekeni. This is new record, eh? Guys. Yani naona kama inapotezewa hivi. Hii ni rekodi. Tarimba alipata kuwa rais wa Yanga hajafanya, wala Sunday Manara hajafanya, wala Kibadeni. Imefanya kizazi hiki cha chini ya Captain BOCCO. Kwa hiyo iwekwe vizuri, ni rekodi ya nchi. Unajua rekodi lazima ziandikwe na zirejewe ili zisije zikapotea na watu wakajisahau. Asante sana Sabrina, asante sana SportPesa. Sabrina, leo umependeza sana. Mashallah. Shukrani sana.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.